Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2020 2023, ambapo kwa upande mwingine tunaona mpaka sasa kuna baadhi ya timu zimecheza mizunguko 9, timu nyingine zikicheza mizunguko 8, na timu ambazo zimecheza mizunguko michache ni timu ambazo zimecheza mizunguko 7. Kwa hiyo mpaka sasa ligi karibia inafika nusu msimu na tunaona mambo yamekuwa si mambo. Ligi ya mwaka huu imekuwa bora na bora zaidi kwa sababu ya ushindani unaotolewa na vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya kuendelea mbali, hebu nenda eneo la comment kwa upande wako ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023, je, unaiona timu gani ambayo ikienda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Nenda eneo la comment ka comment, na kama unaupenda ushindani unaoonyeshwa na hivi vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC, hebu gonga like video hii kisha tuende sawa. Ifahamike kwa upande mwingine tukienda kuanzia timu ambayo inaburuza mkia ni timu kutokea Dodoma. Hapa tukienda kuiongelea Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wao wamecheza michezo 8, wanadaiwa goli 8, wana alama 5 zinazowafanya kuburuza mkia katika ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 15 inakamatwa na timu kutokea mkoani Kilimanjaro, yani Polisi Tanzania. Wao wamecheza michezo 9, wanadaiwa goli 8, wana pointi 5 zinazowafanya kuburuza mkia. Na nafasi ya 14 inakamatwa na Ihefu Soccer Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wao wamecheza michezo 8, wanadaiwa goli 4, wana pointi 5. Na nafasi ya 13 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC inakamatwa na Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wao wamecheza michezo 9, wanadaiwa goli 4, wana alama 8. Na nafasi ya 12 inakamatwa na Coastal Union FC kutokea Tanga, wanamangusha tunaona wamecheza michezo 7, wanadaiwa goli 1, wana pointi 8 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12. Na nafasi ya 11 inakamatwa na Mbeya City Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo wao Mbeya City wamecheza michezo 7, wana positive, yani wana magoli ya faida 2, wana alama 9 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Na kwa upande mwingine nafasi ya 10 inakamatwa na Ruvu Shooting Football Club, wazee wa kupapasa kutokea mkoani Pwani, ambapo wao wamecheza michezo 9, wanadaiwa goli 2, wana alama 10 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 9 inakamatwa na Tanzania Prison Soccer Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo wao wamecheza michezo 8, wana faida ya magoli 2, wana alama 12 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 8 inakamatwa na Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo wao wamecheza michezo 9, wanadaiwa goli 1, wana alama 13 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya 7 inakamatwa na KMC Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam. KMC wao wamecheza michezo 9, wana faida goli 1, wana alama 13 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7. Huku nafasi ya 6 ikikamatwa na Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida. Wao wamecheza michezo 8, wana faida ya magoli 2, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Lakini nafasi ya 5 inakamatwa na Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wao wamecheza michezo 8, wana faida ya magoli 2, wana alama 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 inakamatwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 8, wana faida ya magoli 2, wana pointi 14 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Bwana, nafasi ya 3 inakamatwa na Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 7, ana faida ya magoli 8, ana alama 14 zinazomfanya kukamata nafasi ya 3. Huku nafasi ya pili inakamatwa na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro, wamecheza michezo 9, wana faida goli 1, wana point 15. Na aliye kileleni ambaye anakuambia kuna baridi kweli kweli ni Young Africa kutokea mkoani Dar es Salaam. Wao wamecheza michezo 7, wamefunga ama wana faida ya magoli 8, Wana alama 17 zinazowafanya kuongoza ligi kuu ya NBC. E bwana, hiyo ndiyo msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022/23. Nenda neno la comment kwa upande wako, je, unaiona timu gani ikienda kutoa ubingwa? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.